Tunasahau kwamba kwa Waislamu tuna katiba yetu, tuna muongozo wetu, tuna mila na desturi zetu. Lakini leo tumetengeneza katiba nyingine na inatufanya kwamba hii tuhalalishe, ambayo mambo ni makubwa, ni mazito sana. Kama tungekuwa tunayajua dhima zake, tungekuwa tunayajua yanavyomchukiza Mwenyezi Mungu.
Alhaji Othman Masoud Othman ameyasema hayo mara baada ya sala ya Ijumaa iliyosaliwa katika msikiti wa Maisara mjini Unguja. Aidha, amekumbusha kuwa vitendo vya kuvunjiana heshima ni miongoni mwa mambo yanayopunguza mshikamano katika jamii,
Kuvunjiana heshima, kusemana, kubomoana kwa sababu ya mambo ya kidunia limekuwa ni jambo la kawaida. Na hili kusema kweli, athari yake tukiachia ile tulioelezwa, lakini hata hapa duniani tunaona kwamba ndio lililoondoa mshikamano, ndilo lililoondoa umoja, ndilo lililoondoa mapenzi baina ya Waislamu. Na bahati mbaya sasa tumeyatoa huku tunakoona kama ni halali katika kidunia, sasa tumeyapeleka hata katika dini vile vile. Katika dini tunazo wakati mwingine tofauti zetu, na tofauti ni jambo lililokuwa limetokea mbali katika dini, lakini ni tofauti wakati mwingine zinazotokana na ijtihad, kwamba jambo tulivyolifahamu, jambo tulivyolielewa. Lakini hata katika hili basi iko nidhamu ya tofauti. Lakini pia nayo hiyo siku hizi tumeiondoa, tumekuwa tunaondoleana, hata tunasemana hadharani, tunazidisha nyufa katika baina ya Waislamu, jambo ambalo linatufanya kwamba tuonekane tofauti wakati kitu kimoja.
sambamba na kuwataka waumini wa dini hiyo kurudi katika misingi mema ya dini yao.
Haya maisha tuliojiwekea ya kutufanya tuhalalishe mambo ambayo ni makubwa kwa sababu ya dunia. Tumehalalisha sasa riba kwa sababu tunaona kama ni jambo la kawaida kwa sababu ya dunia na kwa sababu kila mtu analifanya. Tumehalalisha kubomoana, kuvunjiana heshima, kuvunjiana murua kwa sababu ya mambo madogo madogo ya kidunia. Iwe ya kisiasa, iwe ya kibiashara, iwe ya kidini. Ndugu zangu, nawaomba tena tuyazingatie yale ambayo tulioambiwa ili yawe ni kwa manufaa kwetu sote.
Mapema Khatib Sheikh Nurdin Kishki aliwanasihi waumini wa dini hiyo kuepuka kuvunjiana heshima.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mafundisho yaliyo mazuri, ametuasa, ametutahadharisha tuepuke kuvunjiana heshima baina yetu. Epuka kuvunja heshima ya Muislamu, epuka kugusa utukufu wa Muislamu.